TV Online.
Waligani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida, tunapenda tukukumbushe, kukufundisha, lakini pia kukuelimisha kwenye masuala mazima ya matumizi ya mimea tiba. Na leo hii tunataka tuzungumzie magonjwa ambayo watu wengi yanawasumbua sana na nini wakifanye ili mradi kwamba kuweza kuepukana na magonjwa hayo. Na magonjwa ambayo tunataka kuyazungumzia leo hii, tunataka tuzungumzie magonjwa yanayotokana na kutokupata choo vizuri, lakini pia magonjwa yale yanayosababisha watu wengi kukaukiwa na damu. Sasa tukizungumzia yale magonjwa ambayo ya kukaukiwa na damu, ni magonjwa ambayo yanasumbua watu wengi, japokuwa kwamba hayana umaarufu mkubwa. Unajua kuna watu wanatembea lakini wana kawaida ya kukaukiwa na damu. Yaani mtu utamwona kwamba yuko kawaida na aongei na wala kuambii kitu chochote, lakini huyu mtu kila mwezi lazima aende kaongeze damu, ama kila mwezi lazima atumie vidonge kwa ajili ya kuweza kuongeza damu. Lakini pia kuna watu wengine wanasumbuliwa sana na shida ya kutokupata choo vizuri. Hii shida inawasumbua watu wengi sana. Shida ya kutokupata choo huwa ni shida ambayo haizungumziki, yani huwezi kumwambia mtu mimi na shida ya kupata choo. Japokuwa kuna watu wengine wanakaa siku 3, siku 4, siku 5, hata wiki bila kupata choo. Nikueleze tu kwamba kukaa wiki mzima bila kupata choo ni shida. Na shida ambayo unaweza ukaipata sio ya leo. Inawezekana kwamba unaweza ukapata changamoto hii kesho, kesho kutwa ama mwezi unayokuja. Kwa sababu gani? Usipopata choo kuna uwezekano mkubwa ukaingia kwenye shida ya utumbo. Unaweza ukapata saratani ya utumbo, ama unaweza ukapata shida ya hemorrhoid, ama tunazungumzia mgolo. Na sababu kubwa nyingi za watu wengi kupatwa na tatizo la mgolo kwa sababu tu hawapendi kula vyakula ambavyo vyenye kuongeza nyuzinyuzi kwenye mwili. Sasa nataka nikueleze kitu kimoja, wale wengi ambao damu yao haiongezeki kwa sana na wale wengi ambao wenye changamoto ya kutokupata choo vizuri, kuna mmea mmoja ni mujarabu sana. Mmea huu si mwingine ambao unatumika sana kwenye swala zima mboga mboga, inatumika sana kwenye swala zima la juisi, lakini pia kuna watu ambao wanaofahamu wanatumia sana kwenye swala zima kuweza kuongeza damu. Nataka tuzungumzie si mmea ule ambao hauna umaarufu, tunauzungumzia mmea unatumika sana jikoni, unatumika sana kwenye mboga mboga, unatumika sana masokoni, unatumika sana kwenye swala zima kwenye mboga za kijani ama kwenye juisi ya kijani. Tunataka tuzungumzie spinach. Spinach ni moja ya mboga ambayo imechukua umaarufu sana kwa nchi za jirani kama vile Kenya, na bahati nzuri kwamba hizi mboga zinafanana fanana sana majina. Ni mboga ambayo inatumika sana jikoni, lakini nataka tuizungumzie spinach namna gani na msaada mkubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu, hasa kwenye upande wa kuongeza damu, lakini pia uwezo mkubwa ulionao kwenye upande wa spinach kwenye kuongeza kitu kinachoitwa fiber. Kwenye mwili wa mwanadamu kuna kitu kinaitwa muscle fiber. Na kwenye mboga mboga kuna kitu kinaitwa fiber. Hizi fiber ndizo zinazokufanya kwamba uwe una nguvu, lakini pia unapotumia mboga mboga inakufanya kwamba hata muono wako wa macho unakuwa uko kwenye hali nzuri. Sasa nataka tuizungumzie spinach namna inavyoweza kutokomeza magonjwa mbalimbali. Spinach ni kiboko, tunazungumzia haswa kwa wale ambao ni matatizo ya kisukari. Sijaenda huko, yani nimekueleza tu kwa wale wenye shida ya visukari, lakini lengo langu kubwa kwa wale ambao wenye shida ya kupata choo vizuri. Sasa wale ambao wenye changamoto hawapati choo vizuri, hebu tengeneza spinach kwenye engo tatu. Engo ya kwanza, tengeneza juice, pata juice glasi moja asubuhi na glasi moja jioni. Utumia kwa muda siku 14 ama wiki ama siku 21, utaona maajabu makubwa. Hiyo engo ya kwanza. Engo ya pili, katakata hii spinach kama salad, unasema sio kama salad, kwenye mfumo wa salad. Alafu akisha unatafuna, unaweza kuweka ndimu kidogo, unaweza kuweka chumvi kwa mbali, hivyo vikiwa mabichi yakiwa yamesafishwa, tafuna. Inasaidia sana kwenye swala zima kuweza kuondoa changamoto mbalimbali kwenye shida ya mmeng'enyo wa chakula. Lakini vile vile tengeneza mboga isiive sana, ikatakata vipande, ichemshe tu vile vile inakuwa ya kijani. Pendelea kula supu yake, pendelea kula juisi yake, kunywa juisi yake, pendelea kutumia hiyo yenyewe kwenye mfumo wa saladi. Utapata choo vizuri na itaongeza damu ya kutosha. Lakini pia hata wale ambao wenye uono hafifu husaidia sana kwenye upande wa spinach. Lakini nikueleze siri moja, kina mama ambao huwa wanapata maumivu makali wakati wa kuingia kwenye period, tengeneza spinach yako, yani manake isage vizuri, kunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni. Zoezi hili utaona maajabu makubwa ya maumivu wakati wako wa hedhi, lakini pia utaona hedhi yako unaipata kwa wingi Sana. Na wale ambao huwa wana kawaida ya kukaukiwa na damu wasiache kutumia glasi moja mbili kwa siku, kwa muda wa siku 14 ama siku 21, utaona mabadiliko makubwa. Zoezi la kuongeza ongeza damu itakuwa hakuna na mabadiliko makubwa utaona. Kwa hiyo tutumie spinach kama tiba na tusitumie spinach kama chakula, tutumie spinach kama tiba. Maana yake kwamba utaondokewa na shida ya uono hafifu, utaondokewa na shida ya kutokupata choo vizuri, utaondokewa na shida ya kukaukiwa na damu, utaondokewa na changamoto ya kutokuwa na nguvu. Maana yake inaongeza pia hata ule uwezo wa mwili kufanya kazi vizuri, mwili unachangamka vizuri, unaondokana na uchovu. Kwa hiyo spinach ni miongoni mwa mboga mboga ambayo inafanya kazi sana kwa sababu ina kiwango kikubwa cha vitamin A, vitamin B, vitamin C na vitamin D. Na haya yote vitamin ni msaada mkubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Tumezungumzia ina msaada mkubwa sana kwenye swala zima la kuongeza fiber. Tunazungumzia nyuzi nyuzi kwa sababu kwa siku mzima unatakiwa uingize fiber gramu 40. Miongoni mwa mboga ambayo ina kiwango kikubwa cha fiber ni spinach. Tukutakie tu utengenezaji mwema wa hii spinach na uone namna tutakavyokuonesha maajabu makubwa. Lakini pia nakusihi sana usiache kuangalia Mandai TV, na endelea kuangalia Mandai TV, na usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Lakini pia ukiwa na maoni yoyote ama maswali yoyote nipigie namba yangu ni 0745 900 600. Lakini pia napatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nikutakia siku njema. Bye bye.
Mandai TV Online.